Karibuni Aroma ya Pwani. Leo nimeonelea niwaletee juisi ya karoti na tangawizi. Ni rahisi kutengeza na ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo tumeosha karoti zetu, tuko na tangawizi, tuko na limau. Kwa hiyo juisi hii ni tamu mno, twende pamoja tujue jinsi ya kuandaa mpaka kunywa kwake. Kwa hivyo tutatumia na asali hii ili kutengeza juisi yetu. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kuzichemsha karoti hizi na limau na tangawizi. Nao pia inajulikana faida zake ni kusaidia kwa upelekaji wa damu na pia huongeza nguvu mwilini. Kwa hiyo baada ya karoti zetu kuchemka, tutazitoa tuzitie ndani ya blender. Tuko tayari hapa kuzisaga. Baada ya kuzitoa, tutatoa kila kitu hapo ndani, alafu tutaongeza pia asali yako kwa juu ili tuweze kublend mchanganyiko wetu huu. Kwa hiyo kaa nami hadi tamati tutengeze juisi yetu ya karoti, tangawizi na limau. Alright, so hapo nitaongeza asali kiwango kile unachopenda wewe. Ukipenda sukari nyingi, haya kazi kwako. Mimi napenda kiasi tu, nitatia tu kwa sababu ya ule utamu kwa mbali, lakini sio nyingi. Alright, alafu tutakwenda zetu moja kwa moja tukaunganishe blender yetu kwenye moto ili tupate kusaga yale maji ambayo nimechemshia karoti, nitayatia humu ndani, alafu nitaanza kusaga karoti zetu. Kwa hiyo mchanganyiko wetu uko tayari kusagwa, tutaongeza na iliki ukipenda, alafu tutausaga hadi uwe usagike au uvurugike, lakini kusagika ndo neno sahihi la kutumia. Kwa hiyo kama unavyoona tumesaga, na kwa vile nimechemsha imekuwa ni laini na easy kabisa kusaga. Baada ya kuisaga tutaichuja. Utachuja hapa na chungio lako, kisha utakamua zile chicha, na ukiona kama chicha zako bado ziko nzito, unaweza kuongeza maji ili upate kuchuja tena mara ya pili ili kuongezea ile kiwango cha juice ndani ya jagi lako. Okay. Sahau kucomment, kulike ili upate video zetu kila baada ya wiki 2.